Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, leo ni siku nyingine ambayo kwayo tunatakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumshukuru, na hasa tukiwa yaumu shaqqa, yani tunatazamia mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumwomba dua nyingi sana tuwezeshe kuweza kufika siku hiyo ya jioni au kufika jioni ya leo ambapo mwezi tunatarajia kuandama na kesho tuingie katika saumu. Ikhwani, shukurani za dhati zote ziende kwa Allah tabaraka wa taala, na sala na salamu ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini pia usisahau kushare na kusambaza kwa kila mwenye mapenzi mema na Khalifa Sheikh Saleh Makarama, lakini pia na wale ambao wenye kutamani kuyajua yale ambao wasioyajua au kukumbushwa katika yale ambayo wanayoyajua. Kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ahibba linafsi ma tuhibbu linafsika, pendelea kheri kwa nduguyo Muislamu katika yale ambayo wewe binafsi unayapenda ya kufikie. Na hii inakuwa ni moja katika sadaka kubwa sana ambayo utakuwa umeifanya. Lakini kuna namba za simu zinazopita hapo, usisahau kupiga kwa shida yoyote, tatizo lolote. Kuna namba ambayo imewekewa na kuonyesha ishara kwamba hiyo ndio namba ya WhatsApp, basi unaweza ukapiga ukiwa duniani sehemu kokote kule nje ya Tanzania. Lakini pia vile vile hiyo nyingine ambayo utakuwa unapiga kawaida ambayo ni 220, unaweza ukapiga kawaida ukiwa katika ardhi hii ya Tanzania, na unaweza ukapata moja kwa moja kwa mahitaji mbalimbali ya matibabu na kumwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kheri na salama na saada. Natangaza dua maalumu ambayo dua hii itafanyika Ramadhani ya 10 la mwisho, nayo nitaelekeza ni dua gani na ni siku gani, hasa ni katika yale masiku ambayo Waislamu walikuwa 313 na makafiri au wasiokuwa Waislamu walikuwa zaidi ya 3000, lakini waliweza kuwashinda. Hiyo ni siku ya ushindi, ni siku ya kufaulu, ni siku ambayo Muislamu ukitumia vizuri siku hiyo na ukiwa umefunga na ukafanya dua kama vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya dua hiyo kabla ya kuingia katika uwanja wa vita, usiku wake alikesha akafanya dua. Basi na mimi insha Allah, kwa wale watakaohitajia mtanifuata katika namba hiyo ya WhatsApp. Insha Allah utahitaji kujiunga katika grupu la dua hiyo, insha Allah nitakuweka na nitakupa utaratibu utashiriki vipi, sadaka yako itakuwa ni namna gani, ni kiasi gani, ili katika sadaka hiyo tutatoa kwa ajili ya kuendeleza dini ya Allah tabaraka wa taala, tutatoa kwa ajili ya kupata vifaa ikiwepo kamera, maiki na taa zake, lakini pia vile vile tutatoa kwa wale wasiojiweza futari zao, hasa watoto pia wale ambao ni mayatima hawajiwezi. Ikhwani wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, umuhimu wa dua. Nimekuwa nikikuletea dua tofauti tofauti na kukueleza kwamba ni dua mujarabu muadabu sana. Ni dua ambazo zinapiga pale ambapo ulipopigwa wewe. Ni dua ambapo zinazoshambuliwa uadui uliopo katika mwili wako, zinashambulia uadui uliopo katika mali yako, zinashambulia uadui uliopo katika nyumba yako, inashambulia uadui ulioko katika biashara yako. Baada ya kushambulia ule uadui na kuutenza nguvu pale ambavyo ulivyokuwa umesimikwa katika nyumba yako, kiwiliwili chako, mali zako na kila ambacho unachohisi kimekuzunguka ambacho kwa sasa kinakuharibikia. Kama ni afya yako katika mwili wako imeharibika, kunakuwa kuna mifumo tofauti tofauti, hasa kwa mama zetu, ada zao hazieleweki. Walikuwa na mapenzi makubwa kwa waume zao, lakini ghafla chuki, dharau na kuhisi kana kwamba anakutana na kituko, kumbe ni mume wake aliyekuwa akimpenda sana. Lakini kwa wanamume ambao walikuwa na mapenzi makubwa na wake zao, lakini ghafla tu imekuwa wanawachukia mno, hawapendi tena, wanaona kama kituko katika nyumba, na akiingia au akiwa nje ya nyumba anajisikia yuko fahari, anajisikia yuko vizuri, anajisikia na nashati na furaha ya kila jambo, lakini akifika nyumbani kwake ghadhabu, hasira na kuwa na maudhi hapa na pale, na kila kinachofanywa kati ya hawa wawili basi kila mmoja anakiona kwamba hakijafanyika kitu cha maana. Yufariquna baina almar'i wa zawji, uchawi huo unaweza kufarakanisha baina ya mume na mke. Lakini pia vile vile dua hii inashambuliwa dhiki, una mabasi, una magari, una pikipiki, una bodaboda, kila siku ni kupelekwa gereji, kila siku inahakikisha ile faida unayoipata kupitia chombo hicho yote inakwenda unaitupa kwa kutengeneza chombo hicho. Lakini biashara, kwa wale wenye kufanya biashara, kila itakapokuwa inapanda wanaishia kuporomoka na kushuka na kutofika katika malengo ambayo wanayoyatamani. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, dua hii Itaondosha kila kitu baada ya kushambulia. Dua hii licha tu ya kushambulia, inachofanya baada ya kushambulia ni kurejesha uadui ulipotoka. Uadui ni lazima utarejea ulipotoka kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini baada ya kurejesha ulipotoka hauachi hivi hivi, isipokuwa na wenyewe unapiga. Kadri ulivyopigwa wewe ndivyo na adui yako apigwe. Na ndio maana anasema njoo umejiandaa. Lakini pia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, msikose dua hiyo ya pamoja ambayo nitakuungeni katika grupu, na nitahitaji watu wasiopungua 50 ambao watakuwa tayari kuchangia hayo nilieleza hapo awali. Usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini pia vile vile usisahau namba za simu zimewekwa hapo 771, unaweza ukapiga kokote duniani kwa sababu hiyo inapatikana WhatsApp. 220 unaweza ukapiga kawaida kama upo katika ardhi ya Tanzania kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Dua hii ipo katika mfumo ufuatao. Dua hii innama amruhu idha arada shay'a ayaqula lahu kun fayakun, ni moja katika kipengele miongoni mwa vipengele vilivyopo katika dua hiyo ambao darasa kadhaa zilizopita tayari nimekwisha elezea. Lakini miongoni mwa dua au miongoni mwa matamko ambayo yanapatikana katika dua hii ni kumsifu Allah tabaraka wa taala. Na hii ni maelekezo kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla haujamuomba Allah tabaraka wa taala, cha kwanza taja sifa zake, taja uweza wake, taja utukufu wake. Usikurupuke tu kaanza kumuomba Allah tabaraka wa taala. Na hapa unakuwa tayari umeshazingatia zile khawasi za masaa, masiku mazuri ya kumuomba Allah tabaraka wa taala inayoendana na tukio na jambo ambalo unataka kulielezea au kumuomba Allah tabaraka wa taala siku hiyo. Lakini baada ya hapo sifa yenyewe nitaisema kwa ufupi tu namna ambavyo Allah tabaraka wa taala anasifiwa. Dua hiyo au maombi hayo yanataja utukufu wa Allah tabaraka wa taala kwa kusema hamda li rabbihi ghafiri dhunubi huwa sattaru kashiful kurubi huwa arrahman warrahimu hasbuna rabbul ardhina wassamaa wa kullina huwa alladhi lahul asmaul husna kadha sifatu la tuadu jama'na min almalaiki wal insi wal janni wa kullu dhaka min khalqi dayani wa min sifati llahi irada yaf'alu ma yasha'u bil irada faya sa'iya tawakkal wa ta'midi faminhu kullu makhluqati tastamidi wa in takhafu min waswasi shaitanu fasudduhu bil wahidil mannani bitadhkirati wastighfari kul akhi la ilaha illa Allah ala al-injilai wala taqum min qanitina abada bal mustajiran mustaghitha sarmada Allahu maulana karimu dhul ata asa yughnika lam ata wa min al khata alayka bil ikhlas wal inqiyad bis sabri wal khushu'i wal widadi salatullahi lirrasuli taha wa alihi wa sahbihi sallimuhu ilaha faghfir lana ilahana kulla dhanbi ta'lamu ma alimna minhum wa ma lam a'lamu laka muqirru kullama asaituka fi'lul ma'asi thumma tarki fardhika. Unakwenda unamtakasa Allah tabaraka wa taala. Inafikia mahala baada ya hapo ndo unaingia sasa katika istighfar kama kawaida, lakini inakuja katika salatu ala nabi kama kawaida, alafu unakwenda katika vipengele ambavyo baadaye tutavieleza hapo mwisho. Lakini pia moja ya kipengele ambacho anapewa sasa yule ambaye ni mkusudiwa, yule ambaye mwenye tatizo anayeombewa dua, dua ambayo imezingatia masaa, dua ambayo imezingatia masiku, dua ambayo imezingatia nyakati. Maqimatul waqtu indana, ni ipi thamani ya wakati kwetu sisi? Alwaqt, wakati, huwa shay'un adhim, ni jambo kubwa mno. Wakati ni jambo kubwa mno, kwa lazima uzingatie wakati katika mambo yako. Huyu anayefanyiwa dua lazima apewe naye dua ambayo atakaifanyia mazoezi, ambayo itatumwa kwa Kiarabu Kiswahili, au kwa yule ambaye anaweza kuzungumza kusoma Kiarabu pia anaweza kutumiwa kwa kopi ya Kiswahili kokote uliko duniani. Kwa utakaa uko katika nchi yoyote, utapiga simu baada ya kuwa nimekutumia kwa muda fulani dua hii na umeshaifanyia mazoezi, baada ya kutumia na klipu namna ambavyo inavyotamkwa, kisha itafika kila kipengele nitakwambia unataja maneno haya wewe mhusika, kwa sababu wewe ndio unajua uchungu na dhiki na tabu unazozipata. Na maneno hayo nitasema kwa ufupi tu kwa sababu ni marefu kidogo, na wale ambao watakuwa hawajui kabisa, pia zipo njia ambazo tutawaelekeza, ambazo wenyewe tutawapa adhkari inayotokana na majina yao, adhkari ambayo inakuwa na nguvu kubwa kadri ambavyo Allah tabaraka wa taala atakavyokuwa ametuwezesha katika kukutafutia adhkari hiyo. Maneno hayo yanasema hadha kalamu rabbina Wa sifatu rabbina rabbana amanna bima anzalta watabana rasula faktubna ma'a shahidin wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazala allahumma a'dhimu fihi raghbatana waj'alahu nura absarina wa shifaa sudurina allahumma antiq bihi lisanana. Kwa hiyo inakwenda dua hii mpaka inafikia mahala pale ambapo unapokuwa unahitajia au tunakuhitaji usome dua hiyo, ndipo ambapo tutakapokupa maelekezo, na ikifika hapo utasoma dua hii ambayo ni ndefu kidogo, lakini tutakutengenezea utaratibu wa kuihifadhi. Na ndio maana nasema ni dua inayohitaji kujiandaa na ni dua ambayo inahitaji maandalizi insha Allah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kama utaweza kukidhi vigezo vile ambavyo tutakavyohitaji katika gharama, kununua baadhi ya vitu ambavyo vitapelekea kutuwezesha kufanya dua hiyo. Allah tabaraka wa taala anatuambia waja'alna likulli shay'in sababa. Allah tabaraka wa taala amejalia kila kitu sharti kiwe kina sababu. Ikhwani, dunia hii ina dhiki kubwa, dunia hii ina tabu kubwa, na kama ukiwa mambo haya kukuta basi mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu kuna watu katika ulimwengu wanakutana na makubwa, wanakutana na mazito. Ukisikia unaweza kusema ni hadithi za paukwa pakawa, lakini hadithi zilizotimilia ni hadithi zilizowakuta watu na watu wamehangaika sana katika ulimwengu. Moja ya kisa maarufu ambacho huenda unaweza kuwa umekisikia, ambacho tulikutana nacho katika ardhi ya Arusha, katika ardhi hii ya Tanzania. Sikiliza kisa hiki. Ni kijana mdogo, alikuwa kidato cha 4. Tumefanya mkutano mkubwa sana katika ardhi ya Kilombero pale, mkutano ambao walijumuika watu wengi mno. Baada ya kufanya mkutano huo, huwa tunafanya mikutano ya hadhara, makongamano, mihadhara ya kumtangaza kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, nifikishieni mimi walau aya moja. Sasa kilichotokea ni wakati tupo katikati ya mkutano, masiku kadhaa yamekwisha kupita, na nimesimama mimi nazungumza, natoa darsa. Baada ya kumaliza nashuka tu, kuna kijana mmoja aliyo katika umri wa miaka kama 21, 22, yupo kidato cha 4, ananifuata ananiambia, Sheikh Khalifa, nakuomba unisikilize. Kwa mazingira yale yalikuwa ni ngumu sana, lakini alipewa namba na kuombwa kesho yake atufate tulipofikia. Lakini siku hiyo iliyofuata hakuja peke yake yule kijana, alikuja na mama yake mzazi, na ndipo tulipogundua kwa dhiki, tabu zinapozidi basi hata wasiofaa kuambiwa huwa wanaambiwa, kutokana na aibu ya jambo lenyewe lilivyo. Usikae na tabu, usikae na shida, na wakati unaweza ukatuelezea tukatafuta ufumbuzi wa kuweza kumwomba Allah tabaraka wa taala na Mwenyezi Mungu akakufanyia wepesi. Kijana yule alikuja na mama yake. Alivyofika, alivyopata fursa kwanza kuamini kutokana na wingi wa watu waliokuwa wamekusanyika pale. Watu walikuwa ni wengi sana katika mkutano, lakini amepata kipaumbele cha kuweza kuja katika hoteli tuliofikia ili atueleze shida yake. Kijana yule baada ya kupata fursa hiyo, cha kwanza alianza kuangua machozi, yani alilia sana na analia kwa uchungu. Unampoza kijana anashindwa kusema, anagugumia, kitu ambacho kilimfanya mama yake mzazi ndo aanze kuelezea. Anasema, mtoto wangu huyu ndani ya miaka 2 nyuma ndipo ambapo aliponieleza tatizo lake, lakini tatizo hili kwa maelezo ya mtoto wangu limeanza miaka 4 nyuma. Alivyomaliza tu elimu ya msingi kuingia kidato cha 4 cha kwanza ndipo matatizo yalipoanza. Lakini mtoto wangu huyu alikaa kimya kwa muda mrefu, nikamuona ananyongea na kuwa mnyonge, lakini anakosa afya. Mtoto anakosa afya kutokana na mawazo, hapendi kukaa na watu, anaonekana na jambo la aibu ambalo limemkuta. Nilijaribu mara kwa mara kukaa naye na kujaribu kumuuliza, mwanangu, ni kitu gani ambacho kimekukuta au dhiki gani, lakini kijana huyo alishindwa kusema chochote. Ilipofika miaka 4 tayari mtoto wangu kaishakuwa amefikia kiwango kibaya mno, ndipo ambapo aliweza kunishirikisha mimi kama mama yake. Tukaeleza maelezo yasiwe mengi, tueleze shortcut kwamba tatizo ni nini. Mwana mama yule akasema, mwanangu kila anapofika usiku anapolala anaingiliwa kinyume cha maumbile. Imefikia mahala na akiamka asubuhi anakuta kabisa spam zile za mwanaume zipo, kitu ambacho zimepelekea kumharibu maeneo yake ya siri. Na tumehangaika hapa na pale kwa ajili ya kupata matibabu, lakini kwa sababu ni tukio linalokuja kila siku na ni tatizo ambalo pale anapolala usiku Anapopata usingizi, kijana yule anaishiwa nguvu, hawezi kujidhibiti kwa jambo lolote. Inakuwa mfano wa jinamizi, kama ushawahi kulala alafu ukahisi kitu kimekukandamiza, ndivyo kijana yule anakuwa anakandamizwa hivyo. Lakini pia kijana yule anakuwa anahisi kana kwamba yuko macho au anakuwa ni mtu aliyelala. Kama katika maisha yako isha kukukuta kuna usingizi mwingine huelewi umelala au uko macho, yani upo kati kwa kati. Ina maana matukio yote yale anayahisi kwamba jibaba lenye miraba minne linakuja juu ya mgongo wake na linashiriki tendo lake, tendo la ndoa kinyume cha maumbile, kiasi ambacho kimepelekea kijana huyu kuharibika. Tumehangaika kwa mashehe, tumehangaika huku na kule ndani ya miaka miwili baada ya kupata taarifa hiyo, lakini kijana wangu bado anaendelea na maradhi hayo, anaendelea na dhiki hiyo, anaendelea na shida hiyo. Ndio maana mmemuona kijana mwenzenu analia, naombeni mumsaidie. Tukamwambia mwanamama, hii ni sihiri, huu ni uchawi, na uchawi wenyewe unaitwa shuudha au shaabadha, na uchawi ni ngumu sana kuondoa, kwa sababu watu wengi kwa dalili zile anaweza kasema una jini mahaba. Watu wengi wanatibiwa majini mahaba na hawaponi, kwa sababu kumegawanyika baina ya haya mashaitani kina ashiki na wengineo, ambao vigawanyo vyao ni 19 katika makabila yao ya haya majini mahaba. Na uchawi unaoitwa shuudha au shaabadha, dalili zake zimefungamana na zinafanana. Unaweza ukajikuta unamhudumia mtu ukajua na uchawi unaitwa shuudha au shaabadha, kumbe ana jini mahaba, na anaweza kawa na jini mahaba ukajua na uchawi unaitwa shuudha au shaabadha. Kuna dalili kadhaa kidogo ambazo zinakuwa zimetofautiana, ambazo kwazo ndo mtu au tabibu anatakiwa azizingatie. Kijana yule alivyothibitisha baada ya kuulizwa haya anayosema mama yako ni kweli, akasema naam. Tukamuuliza mwanamama, uko tayari? Akasema kwa gharama yoyote niko tayari. Mtoto wangu anateseka na ndo mtoto wangu wa kipekee wa kiume nilionaye. Anaharibika mtoto wangu, nitafanya nini? Wote ni wa kike, wa kiume ndo huyu huyu kama jicho langu, ndo mboni yangu, mwanamume ni mwanamume tu. Walaisa dhakara kal untha, na wala hakuwa mwanamke, hakuwa mwanaume kama mwanamke. Na haya maneno alisema mama yake na Maryam pale alipoomba mtoto wa kiume na Allah akamjalia mtoto wa kike. Ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia vile vile usisahau kushare na kucomment yale ya kheri yenye faida yenye manufaa, lakini pia vile vile usisahau kupiga namba zetu za simu hapo kwa shida yoyote na tabu yoyote ulionayo, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu atakujalia kila lenye kheri. Ikhwani, baada ya mwanamama kusema yuko tayari kwa dhiki anayoipata mtoto wake, yuko tayari kufanya chochote, tukamtajia gharama. Kwa fedha ya Kitanzania ilikuwa inafika kama milioni 3 hivi na kidogo, kwa sababu jambo lenyewe lilikuwa ni jambo kubwa na jambo lenyewe lilikuwa linazunguka, ni sihiri ambayo imetengenezwa mizizi yake, na mizizi ilikuwa ni mikubwa sana. Sisi tayari tulishagundua, tulishajua kwa maelezo kwamba kuna kitu gani kinachofanyika, ila hatukutaka kuwaeleza. Mwanamama alivyokubali akanunuliwa kondoo, vikanunuliwa baadhi ya vifaa, tukafanya dua. Baada ya kufanya dua tukamwambia aende akalale, na kuna kitu tulimpatia. Na nyinyi mlioko nje, ukitaka dua ya namna hii ya kurejesha uadui ukubwa kama huu, lakini pia na kumkamata na kumjua adui yako, inshallah tutakuelekeza huko mliko. Hivyo vitu vinapatikana alhamdulillah, tena Mungu amejalia dunia nzima vinapatikana. Ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, kilichotokea ni kwamba yule mwanamama kwa machungu alizidisha ile gharama. Sema shekhe, hiki hapa nakupeni ziada. Si mmesema mnaweza? Naam, maana nishangaika sana, hiki ni ziada. Kaongeza kiasi kikubwa kama milioni 2 tena, yani kama milioni 5. Nakupeni mfano tu, msiogope kutufuata mkasema gharama ni kubwa, lakini kutokana na tatizo lenyewe lilivyokaa. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, unajua matatizo mengine wewe unaweza kuwa unanusurika, lakini shida na dhiki ikaondoka kwako ikamuingia huyu anayefanya dua. Kama atakuwa si mtu adhkari, kama hajajiweka kitaa ya kumtii Allah tabaraka wa taala, anaweza kujikuta akapata shida kubwa katika huu ulimwengu. Kilichotokea ni mwanamama yule kurejea nyumbani baada ya taratibu zote kufanyika, na tuliwaambia wafanye siri. Watu wengi wamekuwa na tatizo, ukiwaambia jambo hili lifanyeni siri, wao wanalitangaza, inakuwa ni habari, inakuwa kama taarifa ya habari, kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema amesalimika kwa yule ambaye mwenye kufanya mambo yake kwa ukimya au kunyamaza. Kilichotokea baada ya dua na kila kitu, na yule kijana tukamweleza akafanya ya kufanya. Alipofika kitandani usiku huo akafanya yale tulomwelekeza, akajipaka mwili mzima kisha akalala. Baada ya kulala kijana yule, imefika ule muda ambapo yule mwanamume huwa anakuja. Yalijiri mazito na makubwa. Sisi tulipokea simu, mashehe njooni, ni hali ya hatari iliyotokea hapa nyumbani.
Tulinyanyuka na magari yetu tukaondoka. Basi bahati nzuri mmoja katika watu wetu ambaye yeye simu yake ikifika usiku bado inakuwa tu iko on, kwa sababu ndo simu ya kazi kama hiyo ambayo nimekuwekeni hapo. Kweli ilipigwa, baada ya hapo ikapokelewa, tukaondoka. Baada ya kufika nakuta nyumbani, alhamdulillah, kuna watu wanaishi. Kuna watu wanaishi. Kwanza kutoka katika hilo geti mpaka kufika katika hilo jumba ni kama kiwanja cha mpira hivi unakivuka. Ukishakivuka kile, yani ukubwa wa kiwanja cha mpira, goli mpaka goli. Hapa katikati kuna magarden, kuna vitu vyenye kufurahisha, vyenye macho kutazama, macho yako yanatulia. Tukaenda mpaka tukafika katika jengo hilo, ni kama ghorofa 6 kwenda juu, ni familia wanaishi hapo. Sitting room karibia 3 4, watu alhamdulillah wanaishi. Inna Allaha yarzuqu liman yasha bi khairi hisabi. Kuna watu Allah anawaruzuku bila ya hisabu. Tukapanda mpaka ghorofa ya 4, tunapelekwa katika chumba moja ya chumba kikubwa mno. Tunafika ndo tunakutana na zogo la watu wa nyumba nzima wamehamia katika chumba kile. Tunatazama watu, baada ya kutuona ile hofu ya kutuona sisi wakatulia. Baada ya kufika tunakutana na mwanamume miraba 4, yuko nyuma bado kamng'ang'ania yule kijana, na kijana kamng'ang'ania yule bwana. Kijana kazinduka anamng'ang'ania huyu bwana, yule bwana kama kapiga na pumbao, yani kazubaa, hajui kinachoendelea. Lakini yule mwanamama, mama wa yule mtoto akanishika mkono akaniambia, shekhe, tupande juu. Tukapanda mpaka ghorofa ya mwisho. Ananiambia ingia chumbani, naingia chumbani kwake, akabaki mlangoni. Ananiambia mfunue huyu mtu aliyelala pale. Wallah wa billah, duniani kuna kitu kinachoitwa sihirun a'yuni, au wanasema uchawi wa kijicho. Yani unamtazama hivi, sura ya yule aliyelala ndiyo sura ya yule aliyemng'ang'ania yule kijana katika kile chumba ghorofa ya 3. Tulichokifanya nikamwambia mama, lete kile kitu nilichokuelekeza, na nyinyi mlioko mbali, kama ukitaka dua hii na gharama zake ukaziweza, basi ndicho mtakachokitumia. Ni kitu kikubwa mno, lakini tutakuelekezeni huko huko mliko mnachanganya vipi. Baada ya hapo tukamwagia pale katika lile eneo, nikamwambia mama tutoke. Tulivyotoka dakika 5, tulivyorejea pale kitandani hakukuwa na mtu. Nikamwambia sasa turudi chini, yule wa chini kaishazinduka. Hii ndio unaitwa uchawi wa kiini macho. Mtu unamuona hapa, kumbe yuko Marekani siku nyingi anaroga. Kuna watu wanalala waume zao ni wachawi, au wake zao ni wachawi, au familia yenu mmoja wenu ni mwanga mchawi, lakini mnalala mnaamka naye salama. Kumbe usiku mwenzio ananyanyuka, anakwenda anatumia vitu vinavyoitwa mbaazi, anatumia vitu vinavyoitwa msungururu na vinginevyo, anakwenda huko anafanya vitu vya ajabu, asubuhi mnaamka naye pamoja, kumbe mwenzio kafika mpaka Omanu. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, tunaingia ndani, yule bana ndo anazinduka kutoka katika lile zingua lilokuwa nalo la kichawi la kisihiri. Anakurupuka, anakutana na watu baada ya yule kupotea. Kumbe yule kini macho cha kule chumbani kupotea, ndio huyu anazinduka. Mwanamama anasema kila siku nikigeuka namkuta mume wangu, kumbe mume wangu anakuwa sio yeye nililala naye pale, anatoka kichawi anakuja kumuingilia huyu mtoto wangu. Tunafika pale mambo yakawa tafrani, dhiki, watu wenye kutaka taraka, watu wenye kutaka kufanya mambo ya ajabu. Na wewe tukifanya dua hiyo kuwa na subira, usifanye vitu vya ajabu. Midhali ushamgundua na ikaishaibika, basi balaa lote linalokukuta wewe litamrejea yeye. Tunauliza, kwani huyu ni nani? Yule mzee anasema mimi ni baba mzazi wa huyo kijana. Zogo lilikuwa kubwa mno. Tunauliza ilikuwaje mpaka ukafanya hivi? Anasema shekhe wangu, tulikuwa tuna maisha magumu mno. Kula yetu ilikuwa ni mara moja kwa siku. Tukila hatujui jioni itakuwaje. Tunakaa tunajadiliana hichi chakula tulichokipata tule asubuhi, tule mchana au tule jioni. Hiki ikawa kubwa kimaisha. Ndipo ambapo nilipoamua kwenda kwa wataalamu kwa ajili ya kutafuta mali hizi zisizofaa. Nikaenda nikapewa masharti matatu. Sharti la kwanza nikaambiwa, ili upate mali tutatupa mbegu zile nafaka za mahindi, tutamweka na kuku. Yule kuku akidonoa, kama ni punje, akidonoa mahindi matatu, basi utaishi miaka 3 ya utajiri. Kama tutatupa hizi nafaka za mahindi akadonoa punje 2, utaishi miaka 2. Kama ni punje moja, basi utaishi mwaka mmoja. Kama akidonoa miaka 100, basi utadonoa miaka 100 ya kuishi katika utajiri, au utakufa utajiri utauacha, lakini miaka 100 ikifika utajiri wako utaondoka, lakini sharti na wewe uondoke. Ile bana akalikataa sharti lile. Akaambiwa sharti la pili, mtoe mke wako kipenzi. Nikasema nikakataa kumtoa mke wangu ambaye tunahangaika naye na nataka tule naye faraja. Sharti la tatu lilikuwa ni hili hapa la kumwingilia mtoto wangu, nalo niliona ni jepesi, na kadri sperms zinavyoingia nyuma ya maumbile ya mtoto wangu na anavyoharibika Ndivyo utajiri unavyozidi kuongezeka. Waulize hawa, tulikuwa tuna maisha magumu, lakini miaka 4 nyuma sasa hivi tunaishije? Tuna maghorofa, tuna magari, mtoto wangu huyu anasoma maisha, anasoma shule nzuri. Kwa mashehe, naomba mnisamee na familia yangu nisamee. Ikawa katika vurugu la kuanza kupoza na kuwafanya watu watulie kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu akawatuliza. Lakini mwenye kuomba taraka aliomba, na kila mmoja akaendelea na maisha yake. Mwanamke anasema ni bora tuendelee kula dagaa kuliko kumharibu mtoto wetu. Lakini nusura ilipatikana, mwanaume akaendelea na mambo yake na akajuta kabisa, na tukawa mwisho na tukamvua lile dude, kwa sababu anakuwa na sheitani. Hawezi kufanya mambo hayo peke yake. Unakwenda kwa mtaalamu anakufisha sheitani, na huyu sheitani huyu anakuwa ni miongoni mwa mashaitani ambao wanaitwa kwa kufuru nyingi, kwa mambo ya hovyo sana ya kumudhi Allah tabaraka wa taala, ndio anaingia na unakuwa unamtolea kafara zake. Na miongoni mwa mambo pale anapokuvaa ili kukuingiza katika chumba cha mtoto wako kutekeleza ile ada yako ili mali yako iweze kuongezeka, yeye ndo anafanya kazi zote hizo za kumfanya yule mtoto aishiwe nguvu, za kumfanya yule mtoto. Na hii sio tu kwa watoto wa kiume, hata watoto wa kike wengi wamekuwa, ukiota unashiriki tendo la ndoa na ukiamka asubuhi dalili zote za kushiriki tendo lile unazo, basi jua ni uchawi unaitwa shuudha au shaabadha. Tuondoe kwa ukubwa wake, lakini ikishindikana, zipo tiba za kuweka nafuu, ziko tiba za kupunguza makali, lakini ziko tiba za kushambulia na kupiga kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini pia vile vile usisahau kupiga namba zetu zinazopita hapo kwa shida na tatizo lolote ulilonalo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yasmauna alqawla fayattabi'u ahsana. Nahitaji watu 50 nitakaowaunganisha katika dua yetu hiyo ambayo tutaifanya Ramadhani kama sitokosea ya 27, ambayo ndio siku ambayo walipigana kati ya Waislamu 313 na wasiokuwa Waislamu karibia 3000, na kila Muislamu mmoja alitarajia kupigana na asiyekuwa Muislamu 100, lakini ushindi ukaja kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukesha usiku kucha kumuomba Allah tabaraka wa taala. Unajua ni dua gani aliomba Mtume wa Allah tabaraka wa taala? Mpaka Abu Bakar anamwambia Mwenyezi Mungu amekusikia, na kweli akawa anachukua mchanga anasema shahatil wujud, shahatil wujud, huko anawarushia wale makafiri. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, haukuwapiga we Muhammad we na watu wako, lakini Allah tabaraka wa taala aliwapiga. Njoo tuungane katika dua hiyo ya Ramadhani 27. Nitakuunganisha katika grupu, nitakupa maelekezo ya kuchangia sadaka hiyo ambayo itakwenda kwa mayatima kiasi, lakini pia vile vile na sisi tutanunua vifaa ambavyo tunavyovihitaji inshallah. Na ukihitaji dua hii niliyoielezea na niliyoelezea huko, basi namba za simu hizo hapo utapiga. Tukutane katika darasa nyingine. Wa aqul lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.